Tuliloanza, na kwa neema ya Mungu tumekuwa na ibada nzuri Jumapili, wote ni mashahidi yetu. Tumetoka. Mtego umevunjika, nafsi zetu zimeokoka, eh? Ndio maandiko yanavyosema, mtego umevunjika, nafsi zetu zimeokoka.
Zimeokoka.
Aina mbalimbali za upako. Leo sasa tunaanza rasmi kujifunza aina moja moja. Leo tunaanza na aina ya kwanza ya upako, inaitwa upako wa kuwa namba moja. Number one anointing. Upako wa kuwa namba moja. Anointing to become number one. Yaani hata kama hujawahi kuwa namba one shuleni, hiyo sio credit ya kutokuwa namba moja kwenye maisha. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu hana mtu anayepaswa kuwa nyuma ya mwingine. Hiyo ni kanuni, kwa sababu kila mmoja ameumbwa kwa muda wake, kwa saa yake na kwa kusudi lake. Kwa hiyo akasema sasa kila mmoja akiwa namba moja, nani atakuwa wa pili, wa tatu na kuendelea? Nisikilize, sio lazima. Yaani mfumo wa uendeshaji wa maisha wa ufalme wa Mungu, hakuna kitu kinachoitwa kwamba umwangalie jirani yako. Sasa mimi nikiwa namba moja na namba moja na sasa kanisa zima tukawa namba moja, nani atakuwa namba mbili, tatu na kuendelea? Wote tukiwa waajiri, nani atakuwa mwajiriwa? Nisikilize, usiwaze namna hiyo, hiyo ni akili ya kidunia. Kwa mfano, Mungu Baba ni namba moja. Yesu Kristo katika nafasi yake ni namba moja. Roho Mtakatifu katika eneo lake ni namba moja. Kila mmoja ni namba moja. Usije ukafikiri kwamba Mungu Baba anamzidi Mungu Mwana heshima au uungu. Kila mmoja ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu katika nafasi yake. Ndivyo ilivyo. Mungu ameweka mfumo ambao kila mmoja anaweza akawa namba moja.
Moja.
Umewahi kuangalia nyota zilizoko mbinguni? Kila nyota ni namba moja. Hakuna nyota namba mbili, namba tatu. Kila nyota imekaa kwenye nafasi yake na kila nyota inang'aa. Hakuna nyota ambayo inapiga kelele inasema kwa sababu hii nyota iliyoko hapa pembeni inanizuia mimi nising'ae. Umewahi kusikia malalamiko ya namna hiyo? Kama inawezekana anga linaweza kutosha nyota zote, maana yake dunia na rasilimali zake zinatosha kila mtu kuwa namba moja. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa nitakufundisha kwa kanuni za ufalme. Huu upako, nilishasema upako ni nguvu za Roho Mtakatifu. Ni nguvu za Mungu zinazosababisha matokeo. Upako ni nguvu za Mungu zinazokusababisha ufanye yale ambayo ulikuwa huwezi kufanya kawaida. Sawa?
Amen.
Narudia tena, upako ni nini?
Ni nguvu za Mungu
Nguvu za Mungu zinazomfanya mtu afanye kitu ambacho kikawaida asingeweza.
kukifanya.
Una uwezo, hujasomea, una nini? Yaani kwa mfano mtu aliyeishia la saba kuwa milionea kidogo inatia mashaka, amewezaje? Maprofesa wenyewe wanakufa akiwa ameajiriwa. La saba kawaje milionea? Aliokota jiwe kama Raiza. Sio lazima wote tuokote mawe. Kuna kanuni za Mungu za kupandisha watu wa kawaida juu. Umuinua mnyonge kutoka na kumketisha juu pamoja na wakuu.
Mavumbini.
Hajasema kuna wanyonge 10 tu atakao wainua duniani. Umuinua mnyonge yeyote, kokote, muda wowote na saa yoyote mnyonge akitaka kupanda. Amen. Jesus. Kwa hiyo leo tutazungumza kuhusu nguvu hii ya Mungu au upako huu ambao unamfanya mtu kuwa namba moja. Yaani niseme tu kwa unyenyekevu, kanisa hili halina mshirika wa kawaida na washirika VIP. Kila mshirika hapa ni mshirika VIP.
Amen.
Yaani ndo lengo letu ABC. Hatuna mshirika wa wastani wala mshirika wa maana. Mshirika mwenye gari na mtembea kwa miguu. No. Sisi tuna watu wa namna hii. Kuna mtu ambaye anaweza akaa anatembea kwa miguu leo, wiki ijayo akaja anaendesha gari.
Amen.
Kwa sababu tayari thamani yake ni kubwa kuliko gari, uwezo wake, neema alionayo ni vikubwa kuliko vitu. Kwa hiyo unaposikiliza haya maneno ya Mungu na kila siku ukija ibadani hapa ABC, huwa unajua kabisa wewe sio mtu wa kawaida, hata kama una hata kodi, hata kama umeomba nauli, isikupe shida. Wewe sio mtu good.
Wa kawaida.
Tuanze kujifunza sasa. Zaburi ya 89, naomba tufungue Biblia. Unafahamu mahali hapa ni mahali pa neno kwa neno. Zaburi ya 89 ule mstari wa 20 hadi wa 28. Naomba ufungue Biblia tafadhali, kama huna sogea kwa jirani yako. Muujiza wa kwanza ukija hapa ABC ni kuokoka. Wa pili ni kushinda dhambi. Wa tatu kuacha madeni. Wa nne kuwa na Biblia yako. Amen.
Amen.
Kuwa na Biblia yako. Sisi hapa mambo ya kugongea hatuyapendi. Unauza simu, unanunua Biblia.
Amen.
Amen. Kabisa. Utakuwaje na simu halafu una Biblia? Yaani una kitu ambacho kinaweza kukusababisha utende dhambi, halafu na kitu ambacho kinaweza kufanya uwe mtakatifu. Simu inaweza kukufanya utende dhambi, lakini Biblia inaweza kukutoa kwenye dhambi.
20. Nimemwona Daudi mtumishi wangu. Weka jina lako hapo, turudie. 1 2 3.
Nimemwona Eskaka mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Nimemwona Dickson mtumishi wangu. Alafu nimempaka mafuta yangu matakatifu. Kupaka mafuta manake nimeachilia upako maalum juu yake.
Yeah.
Amen.
Amen.
Tuendelee sasa. Ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake.
Mm.
Mkono wa Mungu unawakilisha nguvu za Mungu. Ukisikia neno mkono wa Mungu ni nguvu za Mungu. Ambaye nguvu zangu zitakuwa thabiti kwake, zitakuwa arithi, zitadhibitika. Neno kuwa thabiti ni kudhibitika, zitadhibitika kwake, sawa? Na mkono wangu utamtia nguvu.
Mm.
Umeona mkono na nguvu?
Mm.
Mkono wa Mungu utamtia nguvu. Adui hatamuonea, wonderful, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Unaona faida za upako? Upako wa Roho Mtakatifu ukiwa juu yako, hata kabla hujasema Baba ashughulika na adui zangu, yeye anawatafuta kwa muda wake, anawapiga. Sio akiniomba nitawapiga, nitawapiga wanaomchukia. Kwa mtu yote akianza kesi na wewe, kama kweli you are truly anointed, is in trouble.
Mm.
Ndio maana usifanye vita na mtu kama kweli ana upako. Unajua kama ni tapeli sawa, mseme tu kama unataka. Lakini kama unaweka kwamba ni tapeli, unaweza kukuta ni propaganda za watu wanamchukia, wanamsingizia, huyu sio nabii wa Mungu, ni mwizi, huyu analala na wanawake. Kumbe ni watu tu wameamua kumchafua na wanaunga. Wanaomchukia utawapiga. Unaingia kwenye orodha ya wanaopata kipondo. Ndio maana don't talk about any man of God if you don't know the whole story. Yaani kwa mfano mtu anakuambia yani yule TB Joshua jengo lilianguka ni kafara. Alitoa sadaka kubwa watu wakafa. Ile ni kwa ajili ya kukuza huduma. Baada ya hapo unaona alivyojenga jengo kubwa zaidi na zuri. Huduma imepanuka zaidi. Wewe unaongea tu. Ulikuwepo. Wewe ulikuwa unasimamia masharti ya mganga. Lakini ndivyo wanavyosema. Ndivyo wanavyosema akina nani? Inakuhusu nini wewe? TB Joshua amekaa zake Nigeria, huko Bongo hapa, ameingilia maisha yako kivipi mpaka ujiunge kumsema? Sina, unaongea na mtu hapa.
Mm.
Unatafuta matatizo kwa sababu mtu kama kweli Bwana amempaka mafuta, kama kweli you are in trouble, atawapiga wote wanao.
Mpi.
Haiwezekani mseme mtu msingizie vitu wakati hata kumjua mjui alafu mchukie. Kwa hiyo usiongee kuhusu mtumishi wa Mungu kama hujui. Yaani kama unajua kabisa ni mwizi, ni mchawi, mimi nimewahi kumuona na tunguri, hata kama wengine wanamuita mtumishi wa Mungu, hapo sawa, wewe ongea, si unamjua. Ila kama ni uongo, kinachosemwa sio. Hicho kipigo utakachopigwa, imagine Mungu anasema nitawapiga. Mungu akimpiga mtu unaelewa kipigo cha Mungu. Kama miguu yake miwili inajaza dunia, kofi lake litakuwa na ukubwa gani? Isaya 66:1 anasema mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia nzima ni mahali pa kuweka. Dunia nzima, imagine miguu miwili. Unaweza ukafikiria Mungu ana mkono mkubwa kiasi gani akupiga. Ndipo Bwana akampiga yule mtoto wa Daudi. Si mnafahamu yule Daudi alipolala na Bathsheba, yule mtoto maandiko yanasema Bwana alipiga.
Mm.
Alipompiga nini kilitokea? Aliumwa siku 7, wanatumia mbinu zote za madaktari wote wa ikulu, ugonjwa utibiki, mpaka akafa siku ya 7.
Mm.
Daudi akajua taarifa ameshakufa. Unajua Mungu akipiga wewe, weka mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ikiwa nilimsema mtu yeyote ambaye Mungu umempaka mafuta kwa kujua au kwa kutokujua, kwa sababu ya maneno ya watu, ninaomba unirehemu Mungu.
Ikiwa nilimsema mtu yote ambaye Mungu amempaka mafuta kwa kujua ama kutokujua, kwa sababu ya maneno ya watu, ninaomba unirehemu Mungu.
Hasira yangu isiwe juu ya, hasira yako isiwe juu yangu, chako kisiwe juu yangu.
Hasira yako isiwe juu, hasira yako isiwe juu yangu, kisasi chako kisiwe juu yangu, unirehemu mimi pamoja na uzao wangu katika jina la Yesu.
Unirehemu mimi pamoja na uzao wangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninakuomba Mungu nisikie. Neno lako linasema atakawafungia dhambi duniani, utawafungia mbinguni, na atakawafungulia utawafungulia.
Mm.
Kwa jina la Yesu aliye hai, yeyote aliyeko chini ya sauti hii ambaye alikuwa amekosea akamsema mtumishi wa Mungu ambaye ni wa kweli bila kujua, hata kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye amepata changamoto akavuruga kwenye tabia au chochote, Mungu tunaomba rehema zako na tunaomba msamaha, yasiweko mapigo kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma au chochote. Ukatupe tena kuona wema wako katika jina la Yesu, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Tumeshaomba, usiende ukajichanganya tena. Jichanganya safari ukilikoroga utalinywa, sitakuwepo. Haya, tuendelee. Adui hatamuonea wala mwana uovu Hatamtesa, bali nitawaponda. Unajua kuponda kokoto, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia.
Mm.
Uaminifu wangu na fadhili zake atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Hii maana yake nitammilikisha. Anasema nitaweka mkono wake juu ya bahari, maana yake nitampa kumiliki. Ndio lengo la kuweka mkono juu ya hivi vitu, possessions. I give him the power to possess. The power to possess. The power to possess. Nitampa mikono yake nitaweka juu ya bahari na mkono wake juu ya nini? Juu ya mito. Yeye ataniita wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba.
Wow.
Alafu nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wangapi? Tukae hapo kwanza. Daudi ndiye anayezungumzwa kwenye mstari wa 20. Daudi kwa kuzaliwa hakuwa mzaliwa wa kwanza. Daudi alikuwa mtoto wa 8 kuzaliwa. Samueli wa kwanza, fungua Biblia sura ya 16. Fungua Biblia tafadhali. Nyuma ya Zaburi huko ndo kuna Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 16. Naomba twende shule, twende shule. Leo nimeweka somo kuhusu watu kutumia muda mchache ibadani, ibada za saa moja, saa moja na nusu, eti mtu ananiambia sio wingi wa ibada unaobadilisha watu, sio wingi wa muda. Nikamwambia ukiwa mchungaji utakuja tuongee. Mimi nafahamu, nimechunga kanisa mimi miaka 4, wewe utaniambia nini? Ninafahamu hizo express na nafahamu za ndefu na nafahamu washirika waliobadilika na ambao hawabadiliki. Kwa hiyo usiniambie huna cha kuongea. Siku ukiwa na wewe na huduma yako, karibu tuongee. Huna nyamaza. Andika notes, nikisema ndo hilo. Neno langu ni sana la Bwana kwenye eneo hili la kujua malezi ya watu. Uliambia nini? Watu bwana wajuaji sana. Ananikosoa yani, naweka jenga hoja. Jenga hoja hata familia ya chungi. Unajua haya mambo haya. Amen. Ni neno la Bwana hilo. Wafalme wa kwanza 16, twende. Umefika 16? Samueli, sorry, Samueli wa kwanza 16. Haya. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli?
Mm.
Kumbuka hapa ni Sauli alikuwa ameshamkosea Mungu sura ya 15.
Mm.
Sura ya 15 Mungu alimwambia Sauli aende akawaangamize Amalek. Asiache mtu, yani awe hata mtoto mchanga. Mungu ndiye aliyeumba watu. Sasa Mungu anasema wasiwepo, ona kataa kama nani. Kwa Mungu amesema nenda kaue wote, uwe mwanamke, uwe mtoto, bila kuangalia, bila kujali, usiangalie uso wake. Akaenda kweli akaua watu, akaua na wanyama. Mungu amwambia uwe hadi wanyama, asiache chochote na achome moto nyumba zao, yaani wasibakize chochote. Alichofanya kweli akaua watu wote hadi watoto. Wanyama wanaoonekana wamekonda konda akaua, waliolemaa akaua, wale wazuri wazuri akawachukua kwa mwongozo na ushauri wa marafiki wanao. Kuna watu wanaweza kushauri kitu kuonekana kama cha kiroho, kumbe ni uangamivu wao. Kwa akamwambia hizi zilizonona tumpelekee Mungu sadaka, wakati Mungu mwenyewe hajakutuma sadaka. Kwa hiyo akafuata neno la watu baadaye neno la Bwana. Aliporudi Samueli akasema, ni nini kinachosikia? Sauti ya ng'ombe na kondoo. Umeliasi neno la Bwana. Bwana alisema uangamize kila kitu. Yeye hakuangamiza, akaja navyo. Lakini hiyo ni sura ya 15, maana yake nyuma tu ya hii sura. Utasoma kwa muda wako. Kama hujasoma maana yake usome Biblia, ni hatari. Kwa hiyo aliporudi Mungu akamwambia amemkataa. Kwa maana dhambi ya kuasi ni sawa na nini? Na uchawi. Utii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anapenda utii. Kwa hiyo akamkataa. Sura ya 16 Samueli akaanza kumlilia. Ndio tunaona hapo. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa si wamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Kwa maana yake Bwana Yesu alikuwa na wana, sio mwana, wana. Sawa, zaidi ya mmoja. Tunakwenda sasa.
Mm.
Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua, kwa sababu ni mfalme, kwamba yeye anakwenda kuinua mfalme wakati kuna mfalme tayari anatawala. Kwa sababu Mungu alipomkataa Sauli, kitu cha ajabu ambacho kilitokea, hakumuua.
Alimkataa alafu akaendelea kumwacha aendelee kuwa rais. Rais kivuli, wakati Roho ameshachagua mwingine. Kama